Kufuatia kuwepo kwa mvua zinazoendelea kunyesha, wakaazi wa Mwembe Mimba wailalamikia serikali kutokana na uchafuzi wa mazingira katika eneo lao. Hayo yameelezwa na ndugu Shaban Omar Shaban, mfanyabiashara katika eneo hilo, mara baada ya kufanya mazungumzo na waandishi wa habari katika shehia ya Mwembe Mimba, mtaa wa Kijangwani.
Hapa bwana, mimi bwana, kila kukicha mimi hapa ndo kwenye kimbilio langu la harakati zangu za kazi. Kuja zangu saa 1 na kuondoka usiku. Lakini bwana, kuna tatizo la ilijaa hili bwana. Ili jaa kama unavyoliona ndugu yangu, limejaa. Sometime hapa siku za mvua, hapa tunamshukuru Mungu sasa hivi ni kwamba hakuna mvua. Lakini siku za mvua unakuta mafunza mpaka kwa ofisini kwetu yananyevua nyevua. Kwa hiyo hii ni kero mojawapo na ni changamoto kubwa sana. Hususan watoto, kama vile ikinyesha mvua unakuta wanacheza cheza humu, inaweza ikaleta madhara. Nadhani kama kuna maradhi ya kuharisha, kipindupindu. Kwa hiyo hii idara husika hii, mimi nilikuwa naomba kitu kimoja bwana. Sababu sasa hivi hali ngumu, sio kutana na maradhi na kwa mtihani. Kwa hiyo hii idara husika hii, kama hii kazi imewashinda, basi waachie wenzao. Sababu watu wengi sana sasa hivi wanahitaji ajira kama hizi. Kwa hiyo idara hii kama imeshinda, mimi na imani kuna idara nyingine nzuri zaidi ambazo zinaweza kazi kama hizi. Kwa hiyo tusilazimishe vitu ambavyo kwamba vimetushinda, yani kwamba hatuviwezi. Kwa hiyo wapo ambao wenye uwezo basi wapewe nafasi, tusini tu kama mang'ombe. Kwa hiyo ombi langu ni hilo tu ndugu yangu. Wajitahidi sana waje waondoshe uchafu wao kwa sababu ni kero na kuja kutuletea maradhi.
Akitoa wito kwa serikali kuhusiana na kadhia hiyo, amesema ili kuepukana na maradhi ya mlipuko lazima uwekwe mkazo kwa taasisi husika katika swala zima la usafi.
Wito wangu kwa jamii, mimi nahisi yani kwamba mheshimiwa bwana muhusika bwana mwenye nchi yako bwana, ili swala kama hili sio dogo hili, kwa sababu kwa hiyo lazima mheshimiwa Mwinyi ili nalo wewe usimamie kwa dhati, watu wako wahusike na ile swala wasimamie, kwa sababu maradhi yanaporipuka haya wanakujazana mnazi mmoja huko. Nadhani wewe ndio kiongozi wa nchi hii, wewe ndio msimamizi wa masuala kama haya. Kwa hiyo watume idara husika wafuatilie masuala, wafanye mabadiliko mara moja. Mheshimiwa wangu, naomba kama ni raia mwema bwana.
Kwa upande wake, ndugu Radhia Nasir Alawi ni mkazi wa shehia hiyo, amesema kero zinazowakabili hasa katika kipindi hichi cha masika na kuwaomba baraza la manispaa na viongozi husika kuwatatulia kero hizo.
Kwa kweli hali ya jaa sio nzuri, hususan majirani kama hivyo, wapita njia, watoto, na kipindi hichi kinakuja cha masika, na taka zinawasilisha maradhi kama kipindupindu na milipuko mengine. Tunaomba kama manispaa pamoja na madiwani wetu waliochaguliwa waishughulikie hii kazi ya taka, kwa sababu hii ni jukumu letu sisi wananchi kuhamasisha usafi, na jukumu lao wao manispaa kusafisha mji wetu.
Bora sogea mbele apite huyu mwenye gari kwanza. Kuna mpishi huyo. Sogea mbele, ya kitu gani mbele huyu?
Kwanza sisi wenyewe tuwe wahamasishaji wazuri wa taka. Yaani kama tunaona taka labda mtu anatupa njiani, tuhamasishe kambali, sio kama ndio serikali inafanya ile kazi watu siwasaidie, haiwezekani.
Mara hata leseni yenyewe mara hana pala lipo.
Nikiripoti Fatia Haji, Mafunzo Online TV.